Nini maana ya chanjo ya 3-1? Chanjo ya 3-1 ni chanjo yenye virusi hai ambavyo mdondo, kideri na ndui na bakteria ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza kinga ya mwili kwa kuku. Changamoto nilizokuwa nakumbana nazo kwenye upande wa wafugaji, wanashindwa kutofautisha ndui na vitaminiosis, upungufu wa vitamini A na ndui inavyompata kuku. Ndio maana wafugaji wengi wa Dar es Salaam sasa hivi wana kauli yao wakisema ndui sasa hivi inawahi kwa vifaranga, kumbe ni kitu ambacho sio kabisa. Kwa hiyo nikawa naonesha ndui alivyompata kuku ili wafugaji kwanza leo uweze kumtofautisha kuku akipatwa ndui. Kuku akipatwa ndui anakuwa na nodule, kitaalamu tunasema anakuwa na nodule, manundunundu. Ila afu akishapata ndui anakuwa na manundu manundu, lakini jicho lake linakuwa linaona kawaida. Upande wa vifo hawafi sana, na ukiwawahi unaweza ukawaokoa wote. Hii ndio changamoto iliyokuwa ikiwasumbua, vitaminiosis. Mfugaji anakuambia nimetumia chanjo ya 3-1, lakini kuku wangu amepofuka macho na akiwakagua anatoa vitu vyeupe kama sabuni iliyolowana au kama ugali ugali. Kwa hiyo kuanzia leo naomba we mwenyewe ukitoka hapa uende kumfahamisha mfugaji mwenzako ambaye hajaje kwamba hiyo changamoto inayokuwa inawapata kuku sio ndui, ni upungufu wa vitamini A. Na kuku akipata upungufu wa vitamini A anakuwa na vidonda vidonda mdomoni, anakuwa na vidonda vidonda miguuni, anapofuka jicho linakuwa kama hivyo linavyoonekana. Sasa vifo vinatokeaje? Kwa sababu kuku akishapofuka jicho inabidi au anaweza kupata chakula. Kwa hiyo kama hapati chakula kuku anaweza kufa. Hapo wafugaji ndio wanafanya mistake mbili. Anaona kuku wake amepofuka jicho na ametumia chanjo ya 3-1, sasa anakuja kufahamisha kwamba chanjo ya 3-1 haifanyi kazi. Kwa tulivyokuwa tukizunguka kwa wafugaji wengi kuangalia uelewa wa magonjwa, tumegundua kwamba mojawapo ni changamoto wafugaji hawapi vitamin. Njia mojawapo tukawa tunawasaidia kwamba kuku akishakuwa hivyo utamsafisha na maji ya vuguvugu ambayo utaweka chumvi kidogo, utatoa uchafu, utamweka hound powder kwenye jicho, zeni utanunua vitamini moja ambayo Dr. Adamu atazielezea inaitwa Topvit, utawapatia kuku wako wataendelea vizuri. Ila mpaka hapo kuna mfugaji akawa ananiuliza, mbona kuku wangu nimechanja chanjo ya 3-1 amepofuka macho na analisha kijani na nyeupe? Si ndio tunavyosema kuku akilalisha kijani na nyeupe ni dalili ya nini? Typhoid. Wengine wanasema kideri ambao ni mdondo. Sasa kumbe ni vitu ambavyo sio. Kwa nini wanasema hivyo? Kuku akisha alisha nyeupe na akalisha kijani, kuku amepofuka macho, ali chakula. Anachokitoa nyongo ndio inatoka nyeupe, kwa sababu tumeshajua kuku anakojoa. Kuku si anakojoa jamani? Kwa hiyo kuku kama anakojoa anatoa hiyo nyeupe na nyongo ndani, kwa sababu kuku wali nyongo inatoka nyeupe ambayo ni kijani. Kwa hiyo mfugaji akishaona kijani na nyeupe anasema chanjo ya 3-1 haifanyi kazi. Unaona hapa kideri hicho hapo. Kumbe sio, kwa sababu amekuwa hivyo. Kuku amepofuka macho, hawezi kula chakula, na kuku anusi kama sisi binadamu lazima aweze kutazama ndio ataweza kula chakula. Kwa hiyo kuanzia leo naomba sote tuliohudhuria hapa tuwe ambassador kuanza kuitangaza chanjo ya 3-1 na kuwafahamisha, kwa sababu wafugaji tunaaminiana. Mimi mfugaji nikimtembelea anaweza kumwamini mfugaji mwenzake kuliko mimi mtaalamu. Ni changamoto ambayo inatukumba sisi wafugaji. Kwa hiyo naomba kuanzia leo, bora hata ukianzisha mradi msikilize mtaalamu anachokufahamisha. Tukaja, hii ni gharama ambayo nilikuwa naiangalia kwa wafugaji wengi, wanasema kwamba mifugo haina faida. Nikawa naangalia kwa upande wa chanjo ya 3-1. Chanjo ya 3-1 ipo kiuchumi zaidi. Haya, nikawa nawapigia hesabu. Chanjo ya kideri ya kuweka kwenye maji mtaani inauzwa 6,000. 6,000 hiyo anauza. Siku ya pili, wiki ya pili utaenda kununua tena nyingine ambayo ni booster, ni 6,000. Jumla umetumia shilingi ngapi? 12,000. Alafu unaenda kununua chanjo ya ndui ya kuchoma ambayo mtaani wanauza 15,000. Jumla unatumia elfu ishirini na ngapi? 27. Sasa mfugaji ameingia kwenye gharama kubwa. Kumbe profesa mwenyewe amekaa pembeni akaona, njia ya kumkwamua huyu mfugaji aweze kunufaika nini? Ngoja niletee chanjo ya 3-1 ambayo farmers centre tunauza shilingi ngapi? 6,800.
Sasa ninachowashauri wafugaji, kwa nini uingie kwenye gharama ambazo sio za uhitaji? Yani wewe ndio unajiingiza wewe mwenyewe bila kutojua. Kwa sababu chanjo ya 3-1 inakinga magonjwa matatu. Unaenda kununua kideli 6,000, unaenda kununua ndui 15,000, kumbe ungechukua farmers centre 6,800, umeshakinga magonjwa matatu kwa wakati mmoja. Sasa hii ni study case ambayo tumemtembelea Mzee Kashangaki. Mzee Kashangaki alikuwa na kuku 400. Baada ya Mzee Kashangaki kuwa na kuku 400 kunipigia simu, akapotea, ambao ni sasa yuko kwa mayai. Akapoteza kuku 200, kuku 200 wote wakafa. Nikampigia, wanaonesha dalili gani? Akaambia kuku wangu wanatoa udenda udenda mzito mdomoni na wanatoa vitu kama maji maji na jicho kama linavimba, lakini alipofiki kabisa. Nilivyoenda kumtembelea nikagundua yeye alikuwa anasumbuliwa na, nikaangalia wale kuku kwanza, kuku wa cheki, nikakuta wanasumbuliwa na coryza, infectious coryza. Ndio maana wanatoa ule udenda mdomoni, ndio maana wamevimba watu. Tukisema watu kitaalamu ndo haya mashavu ya kuku yanayoonekana. Nikakuta wamevimba kabisa haonekani. Lakini kashapoteza kuku wangapi? 200. Sasa nikamwangalia wale kuku, nikaanza kumuelekeza. Nikamwambia hapa tutakachokifanya, twende farmers centre tununue nini? CTC, Oxytetracycline hydrochloride. Twende tukaichukue. Farmers Center wakatuuzia 14,800 gramu 200 CTC. Tukaja tukawapa wale kuku 200 walio baki, wakaendelea vizuri. Lakini baada ya hapo nikamwambia, hivi kwa nini umepoteza kuku 200 bila kutojua? Yani umepoteza kuku 200 na umeingia kwenye gharama ambazo hujajua. Akasema kwa nini? Nikamwambia 14,800 ukitoa 6,800 ya chanjo ya 3-1 ungepata faida ya 8,000, ambayo hiyo 8,000 ungeninunulia hata chakula. Kwa hiyo yeye akawa anawaza kwamba kwani kuna chanjo inayoweza ikakinga infectious coryza? Nikamwambia ipo, lakini akawa inatibu mafua yote. Nikamwambia ile inatibu mafua yaliyoambukiza aliyopata kuku wako. Mpaka sasa hivi ni mmoja wetu ambaye anatumia chanjo ya 3-1. Aingia sasa, ananipigia simu, nikienda kwake na kula mayai tu kawaida, kwa sababu nimeshamshauri. Ndio manufaa anayopata kwake. Sasa huu ni mfugaji wa pili. Hii ni nilikuwa nikiangalia hizo chanjo. Hii ndio ya juu, hii nilikuwa nawafahamisha. Kwa mfano hapa ametumia hapa ndio nilikuwa nawafahamisha kwamba chanjo ya kideli ni 6,000, mtaani wanauza 6,000, jumla umetumia 12,000. Jumla ukiangalia cost uliyoitumia 27,000. Ukija hapa ukaanza kuangalia unachukua 6,000 to 6,000, 27,000 to 6,800, umebakiza 22,000, 20,200. 20,200 si unaenda kununua chakula? Si wafugaji mnalalamika chakula kimepanda bei? Kwani mnanufaika kwenye mifugo? Si mnasema tupate faida? Mimi wafugaji wengi walikuwa wakiniambia, mwambie mkurugenzi wa Farmers Center bwana, hatunufaiki. Nikamwambia sawa, mimi nitamfahamisha, hamna shida. Nikamfahamisha, lakini kaendelea kufanya research, kwa nini watu hawanufaiki kwenye mifugo? Ila nilichokuja kugundua ni wafugaji wanaingia kwenye gharama bila kutojua na wanafuga bila kutowashirikisha wataalamu. Kwa hiyo kuanzia leo tusiingie kwenye gharama, tunufaike na mifugo yetu. Narudia kwenye upande wa ndui kidogo. Huu ugonjwa ndio ulikuwa ukiwasumbua wafugaji. Anakuambia kuku wangu wamepatwa na ndui. Kwa hiyo kuanzia leo ukitoka hapa ujue kutofautisha ndui. Kuku akipatwa ndui anakuwa na manundunundu. Ya pili anakuwa jicho linaona kawaida. Ila akiwa anasumbuliwa na vitaminosis anapofuka jicho na anakuwa na vidonda vidonda na kuwa hali chakula. Na kama hali chakula hapo vifo vitakuwa vingi kwa sababu kuku hali wataendelea kufa tu. Cha pili tukapata wafugaji wanapenda kuzimua chakula. Kuna ugonjwa unawasumbua unaitwa Crazy chick disease, upungufu wa vitamini E. Kuku anakuwa anazunguka kama ana kizunguzungu yani. Anazunguka mwenyewe. Sasa hiyo wafugaji wote walikuwa wakiendelea kulalamika, bwana nimetumia chanjo ya 3-1, afu kizunguzungu anapataje? Na wataalamu pia, wataalamu wenzangu tukawa tunaenda kushauriana, nikamwambia hiyo ni upungufu wa vitamini E, upungufu wa vitamini E. Ila kuzunguka ituchanganye kwa sababu ni dalili mojawapo ya torticollis. Torticollis itusababishe kwamba kuku akipinda shingo ni mojawapo ya kideri. Zipo sababu ambazo zinaweza zikasababisha kuku mpaka akazunguka. Na imani Dr. Adamu akija hapa atachimbua sana zaidi kwenye virutubisho na utaweza kuvielewa. Mimi sina mengi zaidi, labda nataka nilete maoni yenu mlionituma tulipokuwa tufanya follow up. Mliniambia chanjo ya kwanza, naanza kubali changamoto zetu tulizokuwa nazo, chanjo zilikuwa zikivuja. Changamoto ya kwanza, chanjo zilikuwa matone kidogo. Ndio maana ya kukaa nikaiona nikaiwakilisha kwa wakurugenzi, tukamleta profesa. Profesa sasa hivi kashaleta kitu kipya ambayo kwanza wiki ijayo mimi nitakuwa mkoani naendelea kusambaza. Pia kwanza leo na imani tukitoka hapa chanjo za 3-1 zipo, tuzichukue tuendelee kuzitumia kwenye mifugo yetu, tupunguze kosti, tuweze kunufaika na mifugo yetu. Asanteni sana kwa kusikiliza.